Video hii ya siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni za magadi. Tunafahamu kwamba sabuni za magadi wengi wamezoea kusema ni sabuni za Kigoma, lakini pia ni sabuni za Gwanju. Leo tunaenda kuona kwamba hizi sabuni huwa zinatengenezwa kwa namna na jinsi gani. Kama wewe ni mdau wa kufuatilia madarasa yetu YouTube, lakini pia kama unapenda ujasiriamali, nikukaribisha sana uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Kila siku tunaachia video mpya kwa ajili ya kukuinspire na kwa ajili ya kukufundisha kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia awali ya yote tuna kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Tumekuandikia hizi sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba, lakini sabuni za kuogea pia pamoja na mafuta ya mgando. Kwa karibu sana kujifunza kupitia vitabu, na ukihitaji madarasa yetu pia unaweza kaingia WhatsApp ukatutext kupitia hizo namba za 0783500971. Tutakupa utaratibu wa namna ya kuweza kunufaika na mafunzo yetu ambayo tunatoa au ofa za mafunzo yetu ambayo tumekuwa tukiyatoa na kuwasaidia wajasiriamali wengi zaidi. Hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya MwalimuAlmasi. Leo tunaenda kuangalia sabuni za magadi. Sabuni za magadi zinatengenezwa kwa malighafi kubwa 3 mpaka 4, lakini wengine wanatumia mpaka 6 pia. Lakini pia ziko formula mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kupata sabuni ya magadi ambayo ni nzuri zaidi. Leo nitajaribu kukuelezea formula mbili ambazo huwa zinatumika, na kila formula inakuwa na malighafi zake, na malighafi ya formula nyingine haifanani na malighafi za formula nyingine. Formula ya kwanza inatumia malighafi zifuatazo. Inatumia mafuta ya mise au mafuta ya mbosa. Haya mafuta yanatokana na mmea mmoja ambao unaitwa mchikichi, na mmea huu unapatikana katika mikoa ya Mbeya, Morogoro pamoja na Kigoma. Mti huu wa mchikichi unazaa matunda ambayo yanafahamika kwa jina la mawese. Mawese hayo yakikamuliwa yanatoka mafuta mekundu ambayo yanaitwa mawese, lakini zinabaki kwa fulani hivi ambazo zikienda kubanguliwa zinaanikwa, zeni zikikamuliwa na zenyewe zinatoa mafuta meupe ambayo yanaitwa mise au mbosa. Hayo ndo mafuta ambayo yanatumika katika utengenezaji wa sabuni hizi za magadi. Lakini pia ukisubscribe utaenda kuona hata madarasa mengine huko tunafundisha sabuni za miche, tunatumia hayo hayo pia mafuta ya mise. Malighafi namba 2 ni kemikali ambayo inafahamika kwa jina la caustic soda. Kemikali hii ukitaka kuitumia lazima kwanza uiandae, uifanyie maandalizi. Maandalizi yake ni yapi? Lazima kwanza uichukue hiyo caustic uiloweke kwenye maji. Wakati unafanya haya yote lazima uchukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu kemikali ile inaunguza na inababua, inachoma pia. Kwa hiyo lazima uvae vifaa kinga. Unaichanganya na maji siku ya pili baada ya kupoa sasa, maana ukichanganya na maji inapata joto kubwa sana. Lakini pia siku ya pili unapokuja kutaka kuitengenezea lazima uipime kwa kifaa ambacho kinaitwa hydrometer kwa ajili ya kuconfirm kwamba iko sawa kwa ajili ya kutumia, ili isiende kuleta athari katika bidhaa yako. Kwa hiyo wengine wanatumiaga 28, 29, 30 mpaka 31. Utaangalia kulingana na matokeo ya sabuni ambayo unapenda wewe kuyatoa. Na malighafi nyingine pia ambayo inatumika hapo ni sodium silicate pamoja na rangi. Kwa hiyo hiyo ni formula ya kwanza. Na formula ya pili, malighafi zote zinafanana hivyo hivyo, lakini pia katika formula ya pili watu wengi hawapendi kutumia sodium silicate. Kwa nini hawapendi kutumia sodium silicate? Wanapenda kutumia kipimo ambacho kinaitwa hydrometer kwa sababu kinawapa majibu sahihi au matokeo sahihi, kwa sababu sodium silicate kazi yake ni kupunguza makali ya kemikali, lakini pia kutengeneza muunganiko mzuri kati ya mafuta na caustic soda. Kama tunavyojua mafuta na maji ya viungani, lakini ukitumia sodium silicate inaunganisha. Kwa nini? Kwa sababu kipimo cha hydrometer kinakupa matokeo sahihi ya caustic kiasi gani ambacho inahitajika, au isomee bome ngapi ili ingie katika yale mafuta ambayo unataka wewe kuitengenezea sabuni. Kwa hiyo sio lazima kutumia caustic, no, sio lazima kutumia sodium silicate. Lakini pia ni muhimu sana kuwa na hydrometer kwa sababu hydrometer ndio inakupa matokeo sahihi. Kwa hiyo niwakaribisha na kualika katika madarasa yetu ya WhatsApp, tunafundisha hayo yote pamoja na vipimo vyake. Na kama unaona hizi picha hapa ni mtu ambaye aliamua kufunga safari na kuja kujifunza kutoka kwetu sisi kama LODNESS. Kwa na wewe pia kama unahitaji kuwa kama mjasiriamali huyu ambaye alifanya maamuzi, unaweza kujifunza online pia na tukakuelekeza kila kitu ukajua. Kwa hiyo karibuni sana